Sawa, asante sana. I'm Kennedy Songa Songa, Migori County, Uriri constituency. Nyumbani najulikana kila siku nasema Kamgundo location. Nikianza na politics direct, sijui mada lakini niko na zangu. Sawa, nasema hivi, time imefika, lazima tushukuru Mungu. Tushukuru Mungu kwa Raila Amolo Odinga. Watu wa South Africa walishukuru Mungu kwa Nelson Mandela na Mesaya mwenyewe. Watu watatu peke yake dunia mzima wamesha risk maisha yao juu ya dhambi zako, juu upate freedom ya kuongea na juu ya chakula, ya chakula rudi chini. Ni watu watatu peke yake. Hata baba yako uko naye kwa nyumba, lakini hawezi kubali asikwe, awekwe ndani, apigwe juu bei ya unga rudi chini, apigwe na tear gas, hata bei ya rent rudi chini, apigwe na yani hata karao atusiwe, hata watu wasome free. Tukianza na Yesu Mesaya, alikuwa kijana mmoja tu hivi. Mungu akaona wacha kuumbwe dunia, akatuma kijana yake akakufa juu ya msalaba. Juu one day, one day wepi ukae na Mungu uone live, uone face to face. Alikufa juu ya dhambi zako, usahau. Leo hii mtu anasema Bwana sifiwe juu Yesu Mesaya alikufa juu ya dhambi yangu na dhambi yako. Second to that, Nelson Mandela huko South Africa aliwekwa ndani around 20 years and above. Juu one day one time watu wa South Africa wapate freedom. Leo hii kuna freedom juu ya Nelson Mandela. Na Nelson Mandela yuko, alikufa, alirudi moja tu hivi, juu hakuwa na tamaa. Akasema wacha South Africa iendelee. South Africa ni kubwa kuliko yeye. Leo hii mpaka mimi Mkenya, wewe uko wapi? Unamsoma historia yake kwa kitabu ya historia. Upende usipende, itatolewa hiyo topic. Ya tatu ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ndiye aliwekwa ndani, akashikwa akawekwa ndani ya jela for 8 years. Mama yake alikufa, akazikwa kama yako ndani, akakuja akapigwa tear gas mpaka risasi, akafanywa mpaka akatusiwa na mpaka akina Oscar Sudi akatusiwa na mpaka kuna wengine hata mtu hajui kusoma, akatusiwa na mpaka wale walala njaa. Ndiye one day one time upate freedom ya kuongea vile sasa tunaongea, naweza mwambia Ruto bei ya unga iko juu na anasikia. Hata kama jibu anajibu aje, anajibu akikata miti, alijibu. Anajibu akishika watu wa Jacaranda. Raila Amolo Odinga peke yake ndiye alirisk maisha yake. Wewe ndio umwambie bwana baba yako, baba leo hii enda kwa barabara hata madaktari walipwe. Enda tu. Kama yeye ni mwanaume, yeye pia ende mwambie baba leo hii enda kwa barabara vile Raila Amolo Odinga anafanyanga, Ndiye madaktari walipwe, kila mtu arudi OC. Kama yeye ni mwanaume. Raila Amolo Odinga vile alienda huko, sasa yeye anataka kwenda AU. Bado hata hajaenda na madaktari leo hii wako kwa mgomo, hakuna hata mtu anataka kuweka dialogue na madaktari, kweli ama si ukweli? Ndiye lazima tuangalie masaa Raila Amolo Odinga anaenda, nani atabaki? Hata kama Yesu Mesaya masaa alikuwa anaenda, watu wale madisciple walimuuliza, saa hii sasa unaenda, utatuacha na nani? Yesu mwenyewe alijibu, sitaacha watu kama watoto yatima, lakini nitaacha watu na Roho Mtakatifu. Kweli ama si kweli? Hiyo ndivyo unasema Roho Mtakatifu. Hey, na unatambua Roho Mtakatifu kabisa. Juu ya nini? Juu Yesu Mesaya alituachia hiyo. Raila Amolo Odinga sasa hii anaenda, mtu anatuachia. Wengine wanasemanga oh, yeye ni mpole, ananga maneno mingi. Quality of a leader, lazima kuwe mtu ana keep secret yake. Hata kwa nyumba yako ndiyo nyumba iende vizuri, keep secret yako. Hata kama unapigwa na bibi yako, usimwambie jirani. Jirani atajua hiyo weaknesses zako. Anze hata sometimes ukipiga mtoto yake, anasema huyo mimi nitakuua. Kama bibi ndiye anakuchapa, mimi sasa nitakuua. Itaki mtu mdomo mingi. Hiyo ndio the reason why tunataka mtu anaweza keep secret ya chama cha ODM. Wycliffe peke yake. Na Wycliffe ni mtu amesoma. Bwana chama huwezi pea tu mtu hivi hivi.
Ati uko na sura. No. Sura inauzwa pale town CBD. Sura inauzwa pale town. Na mwanaume hufai kuwa na sura poa sana. Kuwa na sura personal. Lakini akili iko juu. Akili juu. Oparanya ndiye mtu ako na akili juu. Sijasema ile opponent. Hata yeye pia ni mtu wetu. Lakini wewe ukisema yeye ni akili juu, akili juu kwako. Lakini kwangu na kwa watu wa ODM majority, Oparanya. Gladys Wanga hajasema wacha kuchukua maneno weke kwa nini ya mdo ya Gladys Wanga. Wewe rudi Homa Bay. Kusema tu kweli. Masaa hata Mesaya alishikwa. Kuna mtu alimsaidia kubeba msalaba. Alishikwa na Wayahudi akamwambia wewe kuja hapa. Na kuna atakayekuwa anajua. Ndiye kama Oparanya alisaidia Raila Amolo Odinga. Watu wote walitoroka. Kusema tu, better to say the truth. Kila mtu alitoroka. Watu wa Jacaranda walibaki na Raila Amolo Odinga. Wale tulikuwa naona mbele ilikuwa Martha Karua, Kalonzo Musyoka na Oparanya na kina nani Babu Owino na huyu wengine. Lakini huyu wa Migori anaitwa nani? Huyu wa Suna. Junet alipotea. Hakuwa, alienda missing. Alienda Saudi Arabia na pesa yetu. Plus nani, plus Joe. Walienda kukula raha huko. Leo hii wanaona sasa baba anataka kuacha party, hati wanakuja mbio. Dawe, dawe.
Watamre.
Watamre upewi. Tumekataa.
Warudi huko.
Sisi ndiye tuko na sauti kwa ODM kama raia. Lakini si watu wawili. Au watu wako na tamaa. Kwanza walienda na red carpet, iko wapi? Walienda red carpet. Waliuza red carpet, iko wapi? To make it worse, the reason why tunashindwa huko huko kwa ile huyu MP ule alikuwa news reporter kitambo. Joe anamwambianga brother yake ndiye asimame huko kila siku. Alafu leo hii unasema ati party iende coast. Kichwa yako iko sawa? Umelaniwa.
Hana akili.
Hata Kiswahili ya coast tofauti. Coast si Kenya bwana.
Tanzania.
Mombasa si Kenya.
Mombasa ni Tanzania.
Huko along the coast region, huko ni Zanzibar. Unataka party iende Zanzibar, kichwa yako iko sawa? Alafu unataka tu hapa Kakamega. Hata Oparanya mahali unasenda mguu. Bwana, mahali imefika, kila mtu anapigania kitu yake. Hata Moses aliulizwa, uko na nini?
Kitu gani hiyo mboro ama?
We nyamaza. We mimi sitaki maneno chafu chafu. Moses aliulizwa, uko na nini kwa mkono? Alisema niko na nini?
Fimbo.
Niko na fimbo. Mbona hakusema ako na Waisrael? Mbona hakusema hivyo? Na walikuwa karibu. Hata sisi kama watu ODM, baba si fala. Atauliza watu uko na nani? Tuko na Wycliffe Oparanya. Ukipenda form party yako. Kenya ni kubwa. Chukua bibi yako na mtoto na mama yako, form party.
Rekeni hiyo mdomo yake inyoroshe.
Kama utamanage. Tunajua tunaenda na Oparanya. Hiyo peke yake. Baba Raila Amolo Odinga mahali huko. Tunaombea Oparanya akae sana. Wengine wanasemanga ni ati ni muoga. Mwanaume muoga ama ile umbwa muoga ndiye inakaa. Ndiye inakaa. Nani? Goliath. Goliath alisema yeye ni kila kitu. Alipigwa tu mawe ngapi? Hayuko. Unaona wengine? Hii opponent utapiga tu mawe ngapi? Moja. Na waende knockout. Sikudanganyi. Huyo ataenda Qatar na party yetu. Akienda Qatar tutasema nini? Wewe usiku wa manane, wewe kuja hapa useme umetoka kwa timu ya Joe.
Eh, nakuja. Hapana.
Hujatoka.
Nani amesema?
Mimi ndio nimesema umetoka.
Wewe ndio umesema? Barua imetoka wapi?
Aenda huko. Enda huko. Asante.